Amina, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Mimi naomba nimshuhudie Mungu kwa matendo makuu aliyofanya kwa mtoto wangu kupitia sadaka ya partnership kwa watoto, lakini pia sadaka ambazo nimekuwa nikitoa kwa watoto wengine wenye uhitaji.
Mm. Mm.
Nilipo miaka miwili iliyopita nadhani nilimwambia Mungu, kuna siku nilikuwa tunaomba nikawa natenga sadaka nazotoa. Nikamwambia Mungu, sadaka yote ninayotoa kwa watoto, hiyo sadaka ihesabiwe mbinguni kwa ajili ya watoto wangu.
Mm.
Lakini natoa kwa ajili yangu mimi, kwa watu wazima, ihesabiwe kwa ajili yangu. Lakini pia baadaye nikaja kujiunga na partner, nilichelewaga sana, lakini nikawiwa pia kuunganisha watoto na kuwa partner wa huduma ya Anointed Room.
Mm.
Sasa nimemwona Mungu akitenda vitu kwenye maisha ya watoto wangu. Nimekuwa muda mwingi siko nyumbani, tumekuwa tukisafiri kwa ajili ya kumtumikia Mungu pamoja na huduma, na watoto ni wadogo na wanakaa na bibi, mzee na mdogo wangu, ambao kimsingi kuna vitu wanaweza kuwasaidia maisha ya kawaida, lakini issue ya shule huwa inakuwa changamoto.
Mm. Mm.
Sasa mkubwa yuko la tatu, mdogo yuko middle pre-unit. Kwa hiyo amekuwa mkubwa ndo anakuwa mwalimu wa yule mdogo.
Mm. Mm.
Walipoanza shule, wanafamilia walivyoona naanza kusafiri, lakini huo siku ya kwanza najiunganisha watoto kwenye sadaka ya partnership, nilimwambia specific Mungu, hii sadaka naomba ifanye kazi kwa ajili ya shule ya kwao, kwa sababu ninafanya kazi yako, hii sadaka napotoa kila mwezi naomba isimame mbele ya madhabahu kuongea kwa ajili ya shule ya watoto.
Mm. Mm.
Watoto walikuwa hawafanyi vibaya, lakini hawafanyi pia vizuri, kwa sababu kama anakuwa wa 11 kwa watoto 21 ni sio vizuri sana.
Mm.
Huu mwaka, yani mwezi uliopita, ni wiki mbili, nikiwa katika safari za kazi ya Bwana, mtoto wakanipigia simu nyumbani, kila mtu yuko excited, bibi, mama mdogo na watoto.
Mm. Mm.
Wanasema, mama, we have good news to share with you. Nikaambia, what are those good news?
Mm.
Wakaniambia, mama, tumefanya vizuri, tumekuwa katika tano bora. Mkubwa alianza kwamba nimekuwa best katika wanafunzi shuleni, kwenye wale watano bora na mimi nipo, lakini matokeo yake yote ni A na average yake ni A pia, A nzuri kabisa inayofurahisha.
Mm. Wow. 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 Wow.
Wow, wakasema I want you to be very proud of me. Honestly, nilimshukuru sana Mungu. Juzi tena yule mdogo matokeo yake nikawa hajafika bado.
Mm.
Juzi wakanipigia simu, bibi ndio alikuwa kwanza kunisema muda, watoto watafeli, unazunguka na Mungu, Mungu gani asielewa watoto wanasoma. Ona sasa wakishindwa homework wanalia, mama unahangaika tu. Yaani bibi ndio ananidiscourage, urudi ukae. Sijakaa vizuri, kakaangu ananipigia, kakaangu mkubwa, unaendeleaje vizuri? Uko wapi? Si niko Lindi. Nikamwambia niko Lindi. Mdogo wangu, huduma ya kwanza ni watoto, fanya urudi haraka, elimu yao itakuwa ngumu sana.
Mm.
Nikamwambia amina, Mungu akubariki, Bwana atafanya. Juzi tena nikiwa Lindi wakanipigia simu, matokeo ya mdogo yametoka pia, naye amepata, amekuwa pia kwenye tano bora yupo, naye kapata A masomo yake yote.
Mm. Wow. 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 Wow.
Kwa kweli nikafurahi sana, lakini si kwa nguvu zake, si kwa uweza, ni kwa Roho wa Bwana.
Wow. Amen.
Kwa hiyo nikajua kwa hakika ni ile sadaka yangu ya partnership ambayo nilimwambia Mungu specific, hii sadaka isimame kwa ajili ya shule ya watoto. Nikamwambia siwezi kuwepo kusimamia homework zao, siwezi kuwepo kuwasaidia, lakini sadaka kila ninavyoitoa, sijui utatuma malaika au utajua uko juu, lakini cha msingi watoto wafanye vizuri.
Wow.
Lakini nje na hapo, kwenye zile sadaka zingine nilizokuwa natoa sasa za watoto yatima, kuna vituo huwa nasaidia kila, kila wiki ninapopata hela huwa natuma.
Mm. Mm.
Nikamwambia sadaka isimame, watoto wangu waje kuwa watoto ambao mimi kama mzazi nitakuwa proud nao. Yaani nikifika umri wa uzee watanijali kama mama.
Mm.
Lakini hayo lazima yaanze wakiwa wadogo.
Mm.
Nimemuona Mungu. Nimekuwa nikirudi nyumbani, yaani kwanza hata nikiwa sipo, kuna muda anaweza akamwambia bibi, mpigie mama, tunataka kuongea nao.
Wakamwambia, wanasema mama, tunakupenda. We love you very much.
Wow.
Tunakuombea kwa Yesu ukafanikiwe, lakini siku moja uende na sisi huko unakoenda kwa Yesu. Naambia amina, amina.
Wow.
Lakini hata nikirudi ile umefika kama mzazi, watoto wangu wote ni wa kiume. Yaani nikifika na mkoba, huyu anabeba mkoba, huyu ananivua viatu, huyu ananivua soksi, yaani wako bize, wananivuta mama, unakaa kwenye kochi, wanakukumbatia na kuambia mama tunakupenda.
Wow.
Kwa kweli yaani nafarijika.
Wow.
Wale single mother mliopo, invest kwa watoto. Mwombe Mungu asimame kwa ajili ya watoto, ndio faraja. Baada ya Mungu wanaofuata kukupa furaha wawe ni watoto, asiwe ni boyfriend wala asiwe ni mtu yoyote. Kwa mimi namtukuza Mungu sana kwa sadaka anazotoa kwa ajili ya watoto, kwa sadaka ya partnership, lakini kwa sadaka ambayo nimekuwa nikisaidia vituo vya watoto wenye mahitaji mbalimbali.
Wow.
Sifa na utukufu irudi kwa Bwana.
Amen. Amen. Piga makofi mengi. Wow. Wow. Ushuhuda mzuri sana. Kwenye kutoa hapo ni ajenda nyingine. Na jana tulizungumza. Yaani kwenye kutoa mtu nataka tu Mungu, usimama na watoto wangu. Mtoto ameshakuwa eleweki, shuleni anaitwa na kiburi, anaonekana ana jeuri, yaani haijulikani, havieleweki. Haleluya. Anasema zamani walikuwa wana perform vibaya, lakini sasa hizi wamekuwa kwenye 5 bora, wamekuwa kwenye 5 bora, na ile 5 bora hizi shule za kizungu yaani angeweza kuwa hata wa kwanza kulingana na ile performance anayoipata ni A, A, A. Ina maana kwenye hizi shule za kawaida huyo angeitwa hata wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini anasema ameperform vizuri, na yote haya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya Bwana ambaye ametenda kwenye watoto wake, lakini kupitia kile ambacho alikuwa anakitoa na ananena juu ya watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazazi wengine wamesha waacha watoto, yaani mtoto akija kwanza wewe jinga, ueleweki, yaani sijui kwa nini nilikuzaa. Hayo maneno hayatakiwi kwa watoto. Futa kabisa hayo maneno, kwa sababu yatamfuatilia awe mjinga, haeleweki mpaka anakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtamkie mtoto wako maneno mazuri, toa sadaka kwa ajili ya watoto wako. Shuhuda nzuri sana huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina.